Mmoja mpigie Yesu makofi mazuri.
Everyone clap your hands to Jesus.
Kila uliyekuwa huwezi kutembea,
Whoever could not walk, you came here lame.
kila uliyekuja wewe ni mlemavu, sasa tayari umepona.
Now you're healed.
Inua magongo yako juu, inua fimbo yako juu, inua ulichokuwa unatumia juu.
Lift up your crutches. Lift up your stick. Lift whatever you're using up.
Umepona viungo vyako, umepona miguu yako, umepona mwili wako, umepona kila kiungo chako.
You are healed. Your organs. You are healed. Your legs. You are healed. The whole of your body. You are healed. Every organ.
Inua magongo yako juu, simama.
Lift up your crutches and stand.
Inua, simama, tembea kwa jina la Yesu.
Lift them up and stand. Walk in the name of Jesus.
Anza kutembea, inuka, anza kutembea.
Begin to walk. Stand and begin.
Apostle huyu ameteseka na tumbo kwa miaka 9.
Ameteseka na nini?
Na maumivu ya tumbo kwa miaka 9.
Kwa miaka 9.
Ndiyo mtume.
Ndiyo.
Lakini mara baada ya kuachilia upako hapo mama ametapika jiwe na maumivu yametoweka.
Ametapika jiwe na maumivu yametoweka.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Baba kwa miaka 3 alikuwa anatembelea haya magongo mtume.
Njoo hapa mbele. Nini kimetokea?
Miaka 3 alikuwa anatembelea haya magongo mtume.
Ndiyo.
Sasa hivi baada ya maombi baba amechukua hatua anatembea mwenyewe mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba kila mmoja popote ulipo, ulikuwa na fimbo, ulikuwa na magongo, inua juu, anza kutembea.
Apostle, miujiza inaendelea.
Inua, anza kutembea.
Mtume, miujiza inaendelea.
Nini kimetokea?
Dada hapa miezi 6 alikuwa anasumbuliwa na mguu.
Miezi 6.
Ndio mtume, alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Ndio.
Sasa hivi amechukua hatua na anatembea.
Anatembea. Pigia Yesu makofi mazuri.
Anatembea sasa.
Apostle, muujiza mwingine hapa mbele.
Nini kimetokea?
Kijana kwa muda wa mwaka mzima mkono wake ulikuwa umekunja hivi.
Mkono ulikunja.
Ndio mtume, hapa mbele kwenye kamera.
Yuko wapi?
Huyu hapa mtume.
Alikuwa amekunjwaje?
Mkono umekunja hivi.
Hivi.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Sasa hivi mara baada ya maombi mkono unanyooka.
Mkono umenyoka.
Ndio Apostle.
Inua mkono wako tuone. Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo mama, mlete huyo mtoto.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Baba hapa miaka 3 alikuwa anatembelea haya magongo mawili.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi anachukua hatua na anatembea bila magongo.
Pigia Yesu makofi. Pale nyuma.
Apostle, miujiza inaendelea.
Nini kimetokea?
Hawa wote walikuwa wanatumia fimbo kutembea na magongo.
Fimbo na magongo.
Ndio wote hawa pamoja na hawa.
Nini kimetokea?
Baada ya upako wote wameachia, wamenyanyua juu wanatembea.
Pigia Yesu makofi.
Apostle hapa.
Nini kimetokea?
Mama miaka 4 alikuwa anatembelea hili gongo mtume.
Alikuwa anatembea magongo hilo.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi mama anatembea mwenyewe mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Ninaona magongo mpaka kule nyuma. Ninaona magongo katikati ya watu yameinuliwa, watu wanatembea.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Miujiza imetokea kule nyuma. Miujiza inatokea kila mahali. Miujiza inatokea kila mahali. Kuna miujiza imetokea kule nyuma.
Miracles have happened at the back.
Ninaona magongo mawili pale yameinuliwa, pale nyuma mengine. Watu wanatembea, wameponywa kwa jina la Yesu.
People walking are healed in the name of Jesus.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus.
Ninaona magongo pale.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa alikuwa amesagika nyonga na dada alivunjika mguu akiwa amesimama.
Nini kimetokea?
Sasa hivi mara baada ya maombi wameweza kutembea na wamechukua hatua.
Pigia Yesu makofi. Nini kimetokea?
Mama kwa mwaka mmoja alikuwa anatembelea hili gongo mtume.
Mwaka mmoja.
Ndio mtume.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi mama amenyanyua gongo anatembea mtume.
Yuko wapi?
Hapa mtume.
Hapo.
Ndio mtume.
Yuko pale.
Ndio mtume.
Alikuwa hawezi kutembea.
Kwa mwaka mmoja mtume alikuwa anatembelea hili gongo.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi anamenyanyua gongo anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, muujiza hapa.
Nini kimetokea pale?
Baba ametokea Mara na kwa mwaka mzima alikuwa anatembelea hili gongo.
Ametoka Mara.
Ndio Apostle.
Alikuwa anatumia magongo hayo.
Kwa mwaka mzima mtume.
Nini kimetokea?
Lakini mara baada ya maombi amenyanyua juu na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Tembea, pita pale, pita hapo, njoo hivi. Pita hapo, njoo hivi. Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza? Pokea muujiza pale ulipo.
Receive miracle where you are.
Pokea muujiza wa biashara yako.
Receive miracle of your business.
Pokea muujiza wa kifedha. Pokea muujiza wa kazi yako unayotaka.
Receive miracle of money. Receive miracle of your job that you want.
Pokea muujiza wa cheo chochote unachotaka.
Receive miracle of any job that you want.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama huyu ndani ya miezi 10 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia haya magongo mawili.
Nini kimetokea?
Baada ya upako mama anatembea bila kutumia magongo mawili.
Pigia Yesu makofi. Magongo pale nyuma, pale nyuma. Miujiza imetendeka kila mahali.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama huyu ndani ya miaka 28 alikuwa na uvimbe tumboni.
Ndio.
Amefanyiwa operation mara 6 lakini uvimbe unarudi.
Ndio.
Upande wako wa kulia Apostle.
Ndio.
Lakini mara baada ya upako hapa uvimbe umetoweka na ameweza kutembea.
Pigia Yesu makofi. Naomba wote mlikuwa mnatembelea magongo, inua juu. Inua juu, umepona. Umepokea uponyaji. Umepokea uzima. Naomba maji. Umepokea muujiza. Umefunguliwa in the name of Jesus.
You are delivered. Kwa jina la
Hautateseka tena.
You won't suffer anymore.
Muujiza wako umekamilika.
Your miracle is fulfilled.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba hapa kwa mwaka mmoja alikuwa anatumia haya magongo.
Ndio.
Huyu hapa mtume.
Yuko wapi?
Huyu hapa mtume mbele yako.
Ndio.
Kwa mwaka mzima anatumia haya magongo na amekuja na mke wake.
Nini kimetokea?
Sasa hivi mara baada ya maombi ameachia magongo.
Pigia Yesu makofi.
Kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Huyu mtoto kwa mwezi mmoja alipoteza kuona ghafla.
Alipoteza?
Kuona, alikuwa haoni kabisa kwa mwezi mzima.
Alikuwa haoni mwezi mzima Ndio.
Na mama yake alimfuata shule, amekuja naye leo hapa.
Ndio.
Akiwa haoni mtume.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi ameanza kuona.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume baba hapa anasema alipata stroke mwaka mzima alikuwa anatumia hii fimbo.
Mlete hapa. Naomba, nini kimetokea?
Sasa hivi mara baada ya maombi ameacha kutumia hii fimbo, anatembea peke yake.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama ametoka kule nyuma kwa mwaka mmoja na miezi 9 alikuwa anatembelea hili gongo mtume.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi mama amenyoa gongo anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Aje hapa.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Huyu baba kwa miaka 5 alikuwa anatumia gongo ili kutembea.
Ndio.
Baada ya maombi leo amenyanyua gongo anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Kwa Yesu yote yanawezekana.